Toka maisha ya kupata ujira kidogo kutokana na kufagia barabara na maofisi ya watu hadi kumiliki mabilioni ya fedha, shauku yangu ilikuwa ni kufahamu, je, safari yake ya maisha ilikuwaje hadi kufika hapa alipo hivi sasa?
Mimi hapa nilivyo ni kijana, lakini sasa hivi nimeshafanya uwekezaji mashambani zaidi ya bilioni 1.5, na miliki zaidi ya magari 4 ya mizigo, na miliki nyumba, na miliki mashamba haya kama mnavyoyaona. Na unaweza kuona mti kama huu kwa mwaka jana nimevuna zaidi ya laki 4.5 kwa mti mmoja kama huu.
Zao la parachichi ndio siri ya kufanikiwa kimaisha, licha ya vijana wengi kulipuuza na kuliona kwamba ni zao la kawaida kama yalivyo mazao mengine, lakini kwake aliamua kulipa zao hili kipaumbele. Kupitia zao la parachichi, Steven Mlimbila ameanzisha kampuni ya Nemes Green Garden kwa ajili ya kuzalisha zao hili kitaalamu, na ametoa ajira za kudumu kwa zaidi ya vijana watatu na wengine zaidi ya 40.
Nimeajiri wafanyakazi watatu wa kudumu, lakini natumia na vibarua zaidi ya 40 ambao wanafanya kazi za msimu za muda mfupi na kuondoka.
Nimezungumza na miongoni mwa wafanyakazi walioajiriwa katika maeneo ambayo uzalishaji wa kitaalamu wa zao la parachichi unafanyika, nao wanasema kuna haja ya serikali kuweka mkono ili kumpa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri katika zao hilo ambalo lina soko kubwa ndani na nje ya nchi.
Kusomesha watoto, nimesomesha, kujihudumia kwa kila namna mahospitalini kwa kupitia hii kazi ya Bwana Nemes. Kwa hiyo serikali kama kweli inataka kutia mkono wake, tunaombea sana na serikali imuone sana Bwana Nemes.
Mafanikio tumeyapata kwa sababu tunakuwa na malengo kwamba unapopata mshahara lazima utarget kitu ambacho unakifanya.
Pamoja na ubora wa parachichi linalozalishwa na kijana huyu Steven Mlimbila, lakini bado kuna changamoto ya kutofahamika pindi zao hili linapokwenda nje ya nchi, kwani wanunuzi wengi wamekuwa wakiweka utambulisho wao katika zao hilo linalozalishwa hapa nchini Tanzania.
Wanakuja wananunua hapo, wanaenda kufanyia packing kule kwao, kwa hiyo yanatoka nje ikiwa imeandikwa Kenya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa hivi serikali support baadhi ya wawekezaji wale wanunuzi wakija hapa wafanyie packing hapa hapa, wafungashie hapa hapa, yatoke na nembo ya Tanzania ili waweze kuitangaza nchi yetu.
Zao la parachichi ni moja kati ya mazao ambayo yanastahimili hali ya hewa ya baridi na linahitaji maji ya kutosha pindi likipandwa katika msimu wa kiangazi, na msimu wake halali wa kustawi pasina umwagiliaji ni kipindi cha kifuku. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.